Asante sana. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Mizani ya Wiki, na hoja iliyotuleta mizani kwa siku ya leo ama kwa wiki hii inayomalizikia leo ni mjadala bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambayo ilijadiliwa kwa siku mbili na kupitishwa. Jumla ya bilioni 171 ziliwasilishwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ili kuhakikisha basi zinamfanya aweze kutumia kwa mwaka huu 2023/24 katika matumizi yake na mipango yake. Mheshimiwa Waziri bado tuko naye hapa studio. Bonifasia amemaliza punde kuzungumza masuala haya ya migogoro ya ardhi, lakini hebu tumpe nafasi tena Mheshimiwa Waziri kabla sijarejea kwa Cuthbert Timson ambaye ni mkurugenzi kutoka Haki Ardhi, naye tupate maoni yake. Mheshimiwa Waziri, ulimsikiliza Bonifasia Mapunda akieleza kuhusiana na yale ambayo wewe ulieleza awali kuhusiana na hiyo mipango miji pamoja na hayo mabaraza na ile coordination ya waziri ama ule mwingiliano wa wizara zile ambazo zinafanya kazi zinaingiliana katika utendaji. Ni yapi maoni yako kuhusiana na yale ambayo ameyasema Bonifasia Mapunda?
Asante Hashim. Kwanza niseme tu ukiingia kwenye mjadala lakini pengine I'm sorry to say that kwamba umejenga negativity ya kila unachoambiwa, manake hauwezi kukubali chochote utakachosema. Habari ya kusema kwamba kazi ya serikali ni matamko, sijasema kazi ya serikali ni matamko. Nimesema ya kwamba sheria inatutaka kuwa na mabaraza katika wilaya zote, na sisi kama wizara tayari zile sheria yale mabaraza yalishaanzishwa kisheria, kwa maana ya kwamba yalishatajwa yako kisheria kulingana na takwa la kisheria. Sasa sio swala la kutamka, ni takwa la kisheria kwamba tuanzishe mabaraza. Tumeanzisha. Sasa yeye anasema ya kwamba ukishatamka alafu kayaacha nani atende, sicho nilichokisema mimi. Mimi nimesema yameanzishwa katika wilaya zote isipokuwa yanayofanya kazi kisheria sio yote, kwa sababu mengine hayana watendaji. Sasa ukiniwekea maneno ya kwamba ni matamko na serikali na kazi yake kutamka afu nani atende, unakuwa hujanitendea haki, kwa sababu sivyo nilivyosema. Lakini swala lingine la kusema serikali haina mipango si kweli. Mipango ipo, na nimesema changamoto tuliyokuwa nayo pengine ambayo sasa tumegundua kwamba kuna changamoto kubwa katika swala zima la upimaji wa ardhi, lakini katika kuweka mipango ya matumizi ya ardhi ni nyenzo hazikuwepo za kuweza kufanya kazi ile. Na ndio maana sasa tunakwenda kufanya kazi ile kwa sababu tayari tumewezeshwa kuwa na nyenzo za uhakika. Na mkumbuke, ili nchi uipime lazima uwe na ramani za msingi.
Ndio.
Hatukuwa na uwezo wa kuandaa ramani za msingi. Ramani tulikuwa tunanunua South Africa au tunanunua Kenya. Lakini sasa hivi kwa pesa tuliopewa na miundombinu inayokwenda kuwekwa, tutakuwa na ramani za msingi sisi wenyewe. Tutajua umbile la ardhi yetu, kama kuna milima, kuna mabonde, ambavyo ni vitu vya msingi kwa mtu anayetaka kuchora, kwa mtu anayetaka kupima, lakini mtu anayetaka kupanga mji wake. Sasa kama umepewa nyenzo hizo, kitakachokushinda ni kitu gani? Unapewa miundombinu ya majengo kwa ajili ya mifumo. Tumetoka kwenye analogia tunaingia kwenye dijitali, lakini lazima tuwe na miundombinu kila mahali. Tunalalamika kila siku kuna double allocation, ni kwa sababu vitu viko kianalogia. Leo unampa huyu, kesho unampa huyu, na watumishi wetu wengine hawakuwa na ule uadilifu wa kutosha kuweza kufanya kazi. Si wote ambao si waadilifu, lakini wachache wale wanatia doa. Lakini sasa hivi hatuna sababu nyingine ya kulalamika. Tunachokifanya ni kutatua migogoro ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na kuzuia migogoro mingine isiwepo. Lakini changamoto pengine iliyofanya migogoro mingine iwepo kwa sababu hapakuwa na ardhi iliyoandaliwa tayari kwa matumizi kutokana na watumia ardhi na mahitaji yao. Sasa hiki kimepatikana.
Ufumbuzi umepatikana, ndio tunakwenda kusolve ile solution. Tuwe na utendaji ambao unakwenda sambamba na mahitaji ya watu, lakini wenye kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Sawa sawa.
Sasa ukisema tu ni matamko na nini, no, sio sahihi. Nadhani Bwana Fesia hajaitendea haki serikali na hajanitendea haki mimi mwenyewe, kwa sababu sivyo nilivyosema.
Amekuelewa vizuri sasa hivi na kwa maelezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri. Cuthbert, sasa Mheshimiwa Waziri, tutarejea kwako. Cuthbert, umekaa muda mrefu na umekaa kimya. Tuzungumzie swala la ukaguzi wa mashamba ambayo haijaendelezwa mpaka hivi sasa.
Ndio.
Katika eneo hili ni kwa namna gani ukaguzi huu unaweza kuwashirikisha wananchi ili walau kuondoa ile hali ambayo inajitokeza wakati mwingine sintofahamu, yale ambayo mashamba ambayo hayajaendelezwa na wawekezaji, kwa namna gani wananchi wanaweza wakashirikishwa na serikali ikachukua ili kuweza kuyafanyia shughuli nyingine?
Asante Hashim. Kwanza naomba nigusie kidogo kuhusiana na alichokisema waziri kwenye eneo la urasimishaji. Mimi ningemshauri waziri wa ardhi pamoja na waziri wa TAMISEMI kwamba huu mpango wa miaka 10 ambao umeanza 2013 hadi 23 wa urasimishaji wa ardhi umekamilika, miaka 10 imekamilika, lakini ningeshauri kama ingeweza kufanyika tathmini ya kina kuhusiana na kilichofanyika kwenye urasimishaji, kwa sababu kwa uzoefu ambao tunao, urasimishaji huu uliofanyika kwa kiasi fulani umesababisha kuongezeka kwa migogoro ya ardhi. Nasema hivyo kwa sababu ya namna ambavyo makampuni yaliyopewa nafasi ya kufanya urasimishaji na hizi mamlaka za urasimishaji kwa maana ya halmashauri na manispaa, kumekuwa na changamoto sana ya ushirikishwaji wa wananchi. Na hii changamoto inaanzia kwenye elimu, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa ni kwamba wananchi wenyewe hawaelimishwi kuhusiana na tafsiri na umuhimu wa urasimishaji wa ardhi. Kwa kinachotokea ni kwamba urasimishaji umekuwa ukifanyika kama amri, na ukifanyika kama amri maana yake kuna kusukumwa kwa wananchi, ambapo mwisho wa siku badala ya kupunguza migogoro unaweka vinyongo na kusababisha migogoro kuwa endelevu. Kwa hiyo ambacho namuomba Mheshimiwa Waziri ni kwamba ni kwa namna gani wizara hizi mbili kwa kushirikiana na wadau tunaweza kufanya tathmini ya urasimishaji ili kubaini kwamba kwa kiasi gani imeweza kupunguza migogoro na kuweza kuleta usalama na uhakika wa matumizi ya ardhi. Hilo ni moja. Lakini la pili, umezungumza kuhusiana na
Ukaguzi wa mashamba na yale mashamba ambayo hayajaendelezwa kwa muda mrefu.
ukaguzi wa mashamba. Kwanza nimesoma kwenye budget na mimi huwa sio mchoyo sana wa fadhila, lakini nachotaka kusema ni kwamba waziri amesema vizuri kwamba kumetengwa ekari zaidi ya 2,300,000 ambayo imetoka kwenye mapori, imetoka kwenye maeneo ya hifadhi za misitu, lakini pia imetoka kwenye maeneo ya uwekezaji. Na waziri anasema kwamba maeneo haya yatarudishwa kwa wananchi. Ni jambo zuri sana, na kiardhi muda mrefu tumekuwa tukilisema kwamba serikali inahitaji kufanya hiyo comprehensive auditing ya maeneo ya hifadhi, comprehensive auditing ya maeneo ya uwekezaji ili kubaini ni kwa kiasi gani tuna maeneo makubwa ya uwekezaji yanayotumika na yasiyotumika, na ili serikali iweze kuchukua hatua za kuyarejesha ile maeneo hususan kwa wananchi ambao ni wakulima na wafugaji. Lakini pia hata kwenye maeneo haya ya hifadhi, hifadhi za wanyamapori kwa maana ya national park, mapori tengefu, mapori ya akiba, kuna ardhi kubwa sana kwenye ardhi ya hifadhi sasa hivi kuliko kwenye ardhi za vijiji. Sasa kinachotakiwa kufanyika na wizara ni kutuonyesha kwamba ni kwa maeneo gani wamefanya hiyo tathmini na kuweza kupata hizi ekari 2,300,000 na zaidi, na ni maeneo gani pia wana mpango wa kuendelea kufanya ufuatiliaji, kwa sababu sisi kwa tathmini yetu kama Kiardhi kwenye maeneo ambayo tunafanya kazi nchini tunafahamu kuna maeneo mengi sana ambayo hayatumiki, lakini hapo kwenye mikono ya watumiaji binafsi, ni wawekezaji, ni watu wengine binafsi, ni makampuni ya ndani na nje, lakini wananchi wakiwa hawana ardhi. Unajua, labda ambacho pia natamani kumwambia Mheshimiwa Waziri, migogoro hii inayosababishwa leo ni matokeo ya ulimbikizaji wa ardhi kwenye mikono ya watu wachache au kwenye makampuni ya watu wachache na baadhi ya taasisi za serikali. Wamejilimbikizia maeneo makubwa sana na wananchi wamebaki wakiwa hawana maeneo. Unajua, Nchi yetu idadi ya watu inakuwa, lakini ardhi haikui, na baadhi ya maeneo
Lakini Mheshimiwa Waziri amebainisha kwenye hotuba yake kama ulivyosema kwamba watafanya tathmini na kuweza kuyachukua yale maeneo ambayo hayajaendelezwa.
ndio ni kweli, ni kweli amesema, lakini ambacho tunatamani ni uwazi.
Amesema mwenyewe.
Unajua uwazi ni muhimu sana katika maeneo, kwa sababu ukisoma bajeti ya wizara imeeleza vizuri kwamba yamechukuliwa maeneo milioni 2.3 milioni, lakini haionyeshi ni wapi, yamefanyika lini, si ndio? Ili angalau wadau na wananchi waweze kujua. Nitakupa mfano. Mheshimiwa Rais alibatilisha hatimiliki za mashamba ya wawekezaji katika maeneo mbalimbali nchini, lakini ukweli ni kwamba, na ambao nafikiri labda leo nimwambie Mheshimiwa Waziri, imekuwa ni ngumu sana kurejesha yale maeneo kwenye mikono ya wananchi. Kumekuwepo na urasimu mkubwa ya tayari, na Mheshimiwa Rais alielekeza kabisa kwamba haya maeneo yarudishwe kwa wananchi, lakini ambacho nataka kumwambia Mheshimiwa Waziri ni kwamba kuna urasimu mkubwa sana wa urejeshaji wa yale maeneo kwenye mikono ya wananchi, hususan wakulima na wafugaji.
Pamoja na kwamba tayari
Na hii inaendelea kuongeza migogoro kwa sababu mpaka Mheshimiwa Rais anabatilisha yale maeneo ni wananchi walilalamika. Ukienda Kilosa, ukienda Morogoro, ukienda Kilombero, ukienda maeneo mengine mbalimbali, wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba hatuna matumizi ya maeneo kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya ufugaji. Kwa kelele inapokuwa kubwa, Mheshimiwa Rais anasikia na kupitia waziri, waziri anamshauri, yale maeneo yanabatilishwa. Lakini changamoto imekuwa ni urejeshwaji. Kwa hiyo anachokisema ni kweli, anasema kwamba serikali kwa maana ya wizara inaendelea kufanya tathmini, lakini changamoto ni kwamba baada ya matokeo ya tathmini na ardhi kubainishwa kwamba inabidi irudishwe kwa wananchi, imekuwa irudishwi. Kwa hiyo migogoro inaendelea kuongezeka.
Sawa.
Labda jambo moja tu ambalo nataka kulisema na Jamal, mimi ningemshauri waziri kwamba wakati wa miaka 90 ilikuwepo tume inaitwa Tume ya Shivji ambayo ilifanya utafiti nchi nzima na kubainisha kwa nini kuna migogoro ya ardhi.
Sawa.
Sasa mwaka 90 na leo ni miaka mingi. Hapo nataka nimshauri Mheshimiwa Waziri, nimesoma kwenye bajeti yake, wamefanya tafiti. Kama inawezekana ikawepo bajeti mahususi hata kwenye huu mkopo wa World Bank wa bilioni 300 karibia na 50, ukafanyika utafiti mahususi ni kwa nini kuna ongezeko la migogoro ya ardhi, ni wapi ambapo palikosewa, kwa sababu migogoro ya ardhi si inayoibuka, ni migogoro ya kimfumo.
Kwa hiyo kwa maana nyingine huu ndio tume nyingine.
Ikiwezekana itakuwa ni vizuri sana, na hii tume iwe na wataalamu, iwe na wanasiasa, iwe na asasi za kiraia, iwe na wananchi ndani yake, ufanyike mchakato.
Yes.
Na mimi namwambia Mheshimiwa Waziri, itamsaidia sana sana kubaini kwamba ni wapi palikosewa, kwa sababu migogoro hii inayotokea leo si kwa sababu ya leo, ni kwa sababu ya matukio na matokeo ya miaka mingi nyuma ambayo imefanyika.
Asante sana Cuthbert, mkurugenzi mtendaji wa Haki Ardhi. Bonifasia, kidogo katika hili la yale mashamba ambayo hayajaendelezwa kwa muda mrefu. Umemsikiliza Cuthbert akipelekea akisema mpaka iundwe tume ili kufanya tathmini ya mambo haya ambayo yametokea yanayochangia migogoro. Kwako swala hili la mashamba yale ambayo hayajaendelezwa kwa muda mrefu na wawekezaji na ambayo bado hayajarejeshwa kwa wananchi, ni yapi maoni yako kabla sijampa Mheshimiwa Waziri nafasi na yeye aweze kutupa mtazamo wake?
Sitakuwa mbali na kakaangu hapa. Maoni yangu kwa yale mashamba ambayo yamerejeshwa yalikuwa wawekezaji na ni miongoni mwa tatizo kubwa kwenye wizara hii. Mimi niligombea 2015 na 20 na Mtumbo. Pana mashamba ya wawekezaji kule hapo. Yapo mengi tu ambayo bado mpaka sasa hivi yalikuwa yanasimamiwa na halmashauri na whatever. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusisitiza tu ni kwamba tathmini kama imefanyika tayari, pamekuwa na uhakika kwamba kuna mashamba ya wawekezaji ambayo hayajaendelezwa yapo. Sasa ni wajibu wa serikali kuona namna gani hii ardhi sasa irudishwe kwa wananchi. Irudishwe kwa wananchi, wananchi wapewe hayo maeneo, kama yatapimwa, yatapewa hati, basi wananchi wapewe. Lakini mpaka sasa pamekuwa kimya. Kama alivyosema kaka yangu hapa kwamba Rais amesema haya, hii ardhi sasa irudi. Mpaka sasa hivi pamekuwa kimya, hii ardhi haijarudi kwa wananchi. Basi serikali au wizara husika ifanye hatua za makusudi sasa kuona namna gani inaweza kusaidia kuwapatia wananchi hii ardhi, au inaweza kuona namna gani inaweka mipango sahihi ya matumizi ya haya mashamba.
Sasa hivi ili tuone kupunguza hii migogoro, kwa sababu kuna maeneo mengine haya maeneo hayajaendelezwa, wananchi wameingia, wananchi wanaondolewa na serikali sasa haisemi chochote. Kwa nafikiri ni wakati wa mwafaka wa kuamua kwamba hili jambo sasa lifike mwisho.
Asante sana Bonifasia, na sasa tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri ambaye alikuwa akiwafuatilia na akiwasikiliza hoja zenu ambazo mlikuwa mkizisema. Mheshimiwa Waziri Dr. Angeline Mabula, sasa nikupe nafasi uweze kufafanua haya ambayo wenzetu hapa studio wachangiaji wa mada hii wameweza kuyasema. Karibu sana.
Asante ndugu Hashim, kwanza nikushukuru na nimshukuru msemaji wa kwanza ndugu Cuthbert ambaye yeye ameongelea in fact mambo mawili, tathmini ya zoezi la urasimishaji na swala la mashamba. Naomba niseme tathmini ya urasimishaji imefanyika, lakini pia katika kufanya kwake tumewafikia hata wale tuliokuwa tumewapa kazi hiyo. Imeonekana ile take off yetu pengine haikuwa nzuri sana, kwa maana ya kwamba tuliengage makampuni binafsi ambayo sasa mamlaka za upangaji ambazo zilitakiwa ziwasimamie katika kuingia kwenye ile mitaa, kufanya elimu kwa wananchi waweze kutambua, haikufanyika hivyo katika halmashauri nyingi. Kwa hiyo nakuta kampuni inaingia inaanza zoezi la urasimishaji kwa kusimamiwa na kamati ya mtaa, jambo ambalo ni jema kwa sababu kushirikisha kamati ya mtaa ni ushirikishwaji ambao unawataski wenyewe kuweza kusimamia majukumu yao. Lakini kikubwa ambacho kilichangia mambo yasiende vizuri sana ni kamati zilipewa nguvu sana kuliko ile mamlaka yenyewe ya upangaji kuhakikisha kwamba inakuwa na jicho la ziada katika kazi ile. Hili tumeligundua, tumeongea na halmashauri, tumeongea na makampuni, na sasa mwelekeo ni tofauti na ilivyokuwa. Na kwa sababu tumefika mwisho wa ile program, tumeona hatuhitaji kuendelea na urasimishaji kama tutamalizia kipande kilichobaki, lakini tuende kwenye zoezi zima tu la kupanga miji yetu kwa kutumia sheria ya mipango miji, sheria namba 8. Kwa sababu unapoingia kwenye urasimishaji miji haikai inavyostahili kuwa. Kwa hiyo hapo kuna mahali ambapo pengine hapakwenda vizuri, na ndio maana tumerekebisha sasa kuona hatuhitaji kuendelea kuharibu miji. Jambo lingine ambalo lilifanyika kusema kwamba pengine kulikuwa na kulazimishana, hapana. Hapakuwa na swala la kulazimishana kwa maana hiyo. Kulikuwa na changamoto moja ya kwamba kwa sababu zoezi lile linafanyika bila serikali kulipa fidia. Serikali haikulipa fidia kwa mwananchi yoyote kwa sababu ulijenga bila kupata ridhaa ya serikali. Kwa hiyo lolote linalokwenda kufanyika kule ilikuwa ni gharama ya wanamtaa wenyewe. Kama ni kuachia barabara, kama ni mtu ana nyumba yake na megwa kidogo, wao kwa wao, na hapewi fidia kwa maana ya kwamba atapewa eneo lingine ndani ya wao kwa wao, lakini sio serikali kwa maana kupeleka pesa yake pale. Na mengi yamefanyika vizuri. Changamoto ikaja kwenye size za barabara, wengine wanakuambia mita 8, wengine wanakuambia mita 6 na nini, kwa sababu mtu alikuwa hataki eneo lake limegwe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa katika zoezi zima ambalo limekwenda, lakini limefanyika na watu wamepata hati zao na limekwenda vizuri kwa kiasi fulani, lakini ni namna ambavyo sasa tunatakiwa kurekebisha pale tunapokuwa tunamaliza mwendo tunaokwenda nao, tunaenda nao kwa namna gani. Jambo la pili ameongelea mashamba. Mashamba yaliyotelekezwa na msemaji wa pili nayo kayazungumzia.
Ndio.
Mashamba yaliyotelekezwa, hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa kwanza ni kwa halmashauri yenyewe. Na bahati nzuri hao wote ni wanasheria. Ukienda kwenye sheria ya ardhi namba 4, ile sheria ya sura 113, ukianzia ile ibara ya 45 ukienda mpaka 50, imeonyesha taratibu zinazotakiwa kufuatwa mpaka mtu ananyang'anywa shamba lake au mtu ananyang'anywa kiwanja chake. Hatua zile zinafuatwa, lakini changamoto iliyopo katika maeneo haya si yote yaliyokutwa ni mashamba ambayo ni bare land. Yako ambayo yalikutwa ni mapori kabisa, ambayo sasa yale ardhi zake zinarudishwa au zilirudishwa kwenye halmashauri kama mamlaka ya upangaji iweze kupanga namna aidha ya kuengage wale wananchi waweze kulima au kutafuta wawekezaji waendeleze kilimo. Kwa sababu wao wenyewe hapo wamesema kwamba ardhi yote sasa tukiipeleka kwenye mipango miji na nini, watu watafanyaje? Kwa hiyo serikali imeliona hilo. Kwa kuna mashamba ambayo unakuta hajawekewa miundombinu ya nyumba za watu na nini, yanarudi kutumika kama shamba. Lakini kuna mashamba ambayo yamefutwa na Mheshimiwa Rais, lakini ukienda pale sio shamba tena, ni nyumba zimejaa.
Watu wamejenga mle. Kwa hiyo pale lazima utawamilikisha wale waliopo. Kwa hiyo hauwezi kuwa na mpango wa matumizi pale kwamba hili shamba limerudi sasa lirudi kuwa shamba tena na watu wameshajenga. Kwa hiyo yalikuwa yana sura mbili.
Sawa.
Na mengine ambayo yamerejeshwa na Mheshimiwa Rais, kuna mengine yamekopewa hela benki. Sasa huwezi sasa tena hati ya ile shamba iko benki, mtu kachukua collateral, kachukua mkopo na shamba likawa kama dhamana, alafu leo useme nawapa wananchi, utakuwa unaibua kesi nyingine ambayo serikali haiko tayari kwa kesi za namna hiyo. Kwa hiyo hayo nayo yapo. Kwa hiyo yako katika sura hizo tatu.
Sawa sawa.
Lakini Cuthbert aliongelea swala la ile tume ya Profesa Shivji, tunaiheshimu sana, na hiyo ndio ilipelekea mpaka mabaraza yakaanzishwa. Na tunaiheshimu kwa sababu walifanya kazi kubwa na ya uchambuzi mzuri, na ilisaidia kuweza kushughulika na huyu mwananchi wa chini kabisa ambaye hana uwezo wa kukimbilia kwenye mahakama, sijui kwenda wapi, kuweka wakili na nini. Ndio maana yale mabaraza yakaanzishwa ambayo yako kuanzia kwenye chini kabisa kwenye kusuluhishi mpaka huko kuja juu. Kwa hiyo tunaheshimu na ndio tumekuwa tukifanyia kazi. Lakini katika utekelezaji wake sasa, kuna wengine wanasema sasa hapana, yarudi kwenye mahakama za mwanzo kwa sababu ziko kila mahali, tusisumbue watu kutafuta mahakama, baraza la ardhi ambalo nalikuta kwenye wilaya labda liko moja na wilaya ina kilomita za mraba labda 10,000, mtu kutembea kwenda kule ni kazi, lakini kule kwenye kata kuna mahakama za mwanzo. Hayo yote ndani ya serikali sasa tunajadili. Je, iko haja ya kuendelea na mabaraza ya ardhi chini ya Wizara ya Ardhi au mabaraza yale yaende mahakama? Na yanapokwenda mahakama, kile kilichofanya Profesa Shivji aunde tu aendelee na tume na taarifa yake, je, sasa kimekwisha? Maanake ni kwamba hata yakienda kule tuna imani ya kwamba hakutakuwa na zile technicalities za kimahakama za kumfanya huyu mnyonge ambaye alitajwa huku na Profesa Shivji akashindwa sasa pia kusimamia mashauri yake. Kwa ndani ya serikali haya yote tunayaangalia kwa sababu lengo letu ni kumwezesha yule mwananchi wa chini kabisa kuweza kupata fursa nzuri ya kutumia ardhi yake, lakini pia awe na uwezo wa kuweza hata kama anapokutana na changamoto aweze kuisimamia bila tabu yoyote. Haya yote yanafanyika ndani ya serikali. Kwa hiyo tusubiri kwa sasa, kwa sababu kuna huo mchakato, tutaona kama iko haja ya kuyarudisha kwenye wizara yakasimamiwa na mahakama za mwanzo au yanawezekana yakaendelea huku utaratibu ukabadilishwa. Hiyo ni hoja ambayo tuko nayo ndani ya serikali. Mwisho wa siku tutakapokuwa tumefikia hatima nzuri, tutaangalia yote. Kwa nini Profesa Shivji alifikia hatua hiyo na kwa nini sasa tunataka iwe tofauti.
Asante sana. Swali la mwisho ili Mheshimiwa Waziri, ningeomba ufafanuzi kwako ni kuhusiana na mwaka 2019 alikuwa waziri wa ardhi William Lukuvi alitaja taasisi na mashirika binafsi na umma ambayo yanadaiwa hela ya kodi ya pango ni zaidi ya bilioni kama sikosei 200 ni 400, lakini yalikuwa yanadaiwa.
Asante.
Kwako wewe hivi sasa unapofanya tathmini kodi, mwenendo wa kulipa kodi kwa hizo taasisi na mashirika ya umma ukoje? Bado wanasuasua ama wanalipa kama inavyopaswa kulipwa na hayo madeni walishalipa?
Kwanza ni kushukuru na kwa kumtaja Waziri Lukuvi, waziri wangu ninamheshimu sana na ni waziri ambaye amenipokea kwenye wizara nikiwa naibu waziri. Tumefanya naye kazi kama miaka 6, wa 7 ndio tukawa akawa ametoka kwenye ile nafasi. Kwa hiyo hiki unachokisema mimi mwenyewe nimeshughulika nacho na ndio zilikuwa mchakato tuliokuwa tukiufanya. Sasa hivi ishapungua kutoka kwenye hiyo bilioni 100 nao unayoisema, sasa hivi tuna bilioni 63, almost halfway tumesha kwenda kupunguza, na wanaendelea kulipa. Walipaji wazuri wameanza kulipa, waliokuwa wakidaiwa TANESCO wamelipa, watu wa VETA wamelipa, na watu wengine, mashirika mengi yamelipa, japokuwa bado wengine wanadaiwa. Lakini hata hapa katikati Mheshimiwa Rais alitoa msamaha wa riba kwa madeni yaliyolimbikizwa, kuna taasisi ambazo zimelipa. Kwa hiyo mwendo unakwenda vizuri, sio mbaya. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameelekeza taasisi zote, wizara zote ambazo taasisi zake zinadaiwa kodi ya pango la ardhi wanastahili kulipa, na ndio maana imeshuka, imefikia hapo. Na mimi naendelea kufuatilia kwa sababu ile ni pesa ya serikali, Na muda wote wanaweka bajeti kwenye bajeti zao, lakini pengine vipaumbele vinakuwa haviko kwenye kodi ya ardhi kwa sababu hatuna mechanism ya kusema kwamba usipolipa kodi nitafanya 1 2 3. Tofauti na mtu wa TANESCO atakukatia umeme utakosa umeme, mtu wa maji atakosa, atakata maji utakosa, kwa hiyo utakwenda kulipa. Kwa sisi tunaongea nao, lakini pia tunatumia njia nyingine hata ya kupitia kwenye bajeti zao, zinakatwa juu kwa juu kutoka kwenye wizara husika, Wizara ya Fedha, kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais anaweza akayatoa na pesa inakusanywa. Kwa hiyo utaratibu upo na wote wameshapewa muda maalum wahakikishe wanalipa madeni yao. Kwa hiyo kazi inaendelea kama kawaida.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Asante sana kwa kushirikiana nami. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Muda sio rafiki, muda umenitupa mkono. Bonifasia, siku nyingine tena.
Jambo moja kwa waziri. Jambo moja kwa waziri.
Siku nyingine tena uko unasemaje?
Kwa waziri swali moja tu dogo tu. Ni masuala haya ya fidia. Masuala ya fidia na kupisha hiyo miradi ya maendeleo hiyo. Pamekuwa na changamoto. Kwanza moja ni tathmini inayofanyika. Wanao determine kwamba hapa mtu anatakiwa kulipwa ni watumishi wa serikali. Lakini pia hiyo tathmini ikishafanyika, unakuta inafanyika tathmini kiwango kidogo. Labda mtu anaambiwa kwa siku ya mita hii utalipwa labda shilingi 400, 500, 600. Ili mtu labda na square mita za lile eneo labda 20.
Muda umetupa mkono haraka haraka.
Sawa, atoke pale aende eneo lingine. Unakuta hata kile alicholipwa hakiwezi kumsababisha yeye aweze kumove kutoka pale alipo akaanze maisha sehemu nyingine.
Asante.
Lakini hilo moja. Lakini la pili, tathmini inafanyika ndani ya imefanyika, imemalizika kwamba wananchi walipwe ili mradi uanze. Unakuta kwamba wananchi wenyewe waliolipwa ni wachache, wengine hawajalipwa na mradi umeshaanza na kunaendelea. Kwa hiyo pamekuwa na changamoto hiyo sana ya ulipaji wa fidia kwa wananchi.
Mheshimiwa Waziri, kwa sekunde chache sana, hebu tufafanulie hili ambalo amelieleza Bonifasia kwa sekunde chache sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atusaidie sana.
Asante nakushukuru Cuthbert, ni swala lake la msingi sana na mimi nalikubali, ni swala la msingi. Lakini kubwa hapa ninachotaka kusema kwamba kwenye miradi yote ambayo ni ya kimkakati ambayo wanatakiwa kulipa fidia, serikali ilikwisha toa pesa na walikwisha anza kulipa. Tukumbuke kwa mfano tunapochukua bomba la mafuta au tunapochukua standard gauge, urefu wenyewe wa eneo ni mkubwa, huwezi ukawalipa wote kwa mara moja. Kwa hiyo wanalipwa kwa phases kulingana na kazi ya uthamini inapokuwa imekamilika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako mazuri.
Lakini jambo lingine naomba nimalizie. Jambo lingine, viwango vya kulipa vimefanyiwa uthamini kwa nchi nzima, lakini kabla ya kulipa kuna utafiti unafanyika kuweza kujua wao wenyewe pale wanauziana kiasi gani. Kwa hiyo na serikali inaangalia, lakini haibezi kwenye kile wanachouziana wao, inaweka maslahi ya juu kidogo ili kumwezesha hata anapotoka aweze kwenda. Sema maisha sasa yamekuwa ni magumu, ardhi inapanda bei, inapanda thamani kila siku. Kwa hiyo ukimtoa point A kwenda point B, inawezekana kweli kile ulichompa kisifadhilie kununua eneo lingine, lakini haina maana ya kwamba serikali inawapunja au inafanyaje. Maisha yamepanda, ardhi gharama inaongezeka, yani ina appreciate value, kwa hiyo nayo inakuwa na thamani kubwa kiasi kwamba uwezo wa mwananchi wa kawaida kununua unakuwa ni mgumu. Lakini hakuna mahali ambapo serikali itakwenda kumuumiza mtu, na ndio maana tumesema hakuna taasisi wala shirika lolote kutoa ardhi ya mtu kama hawana pesa, na ndio maana na sheria ikabadilishwa, ndani ya miezi 6 hujalipa biashara unampiga interest ili kuongezea pale.
Asante, asante. Asante.
Nakushukuru sana kwa siku njema na nashukuru kwa mjadala mzuri.
Asante asante. Asante.
Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa muda wako, nikutakie kila laheri. Nawashukuru wachangiaji wa mjadala huu wa Mizani ya Wiki, na leo tulikuwa tunazungumzia bajeti ya Wizara ya Ardhi ambayo ilijadiliwa kwa siku mbili na kupitishwa na wabunge.
Asante.
Hadi juma lijalo, asante na nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Mimi ni Jamal Hashim.